Naam, bila shaka na tukisalia bado pia katika kaunti, kumbuka sana wakati kwa watu wanafanya kampeni walisema kuna uwezekano watakaoteuliwa ima kama rais ama pia kama gavana watakuwa na kibarua cha kupambana na madeni katika nyingiwazo wa kaunti hapa nchini Kenya. Lakini hilo lipo hapa ninapoelekea hivi sasa kwa Collins Shitiabai, manake gavana ambaye si mwingine George Natembeya ana wasiwasi, anasema kwamba kweli kuna madeni ambayo lazima yalipwe, lakini yanastahili kulipwa ama yastahili kulipwa. Nafikiri swali lake linajibiwa na vitu viwili. Kwanza, kupekua zile kandarasi za wanakandarasi waliopewa zabuni ya kufanya kazi, je, walifanya kweli ama hawajafanya, na ilikuwa ni ya pesa fulani, na pia kuangalia wafanyikazi wenyewe wa kaunti ile ya Trans Nzoia ni wangapi na wanafanya kazi ipi. Huende kawa idadi ni kubwa, lakini wenyewe hawapo. Nafikiri hayo maswali mawili yakijibiwa yatampa nguvu ya kupambana na kitendawili cha usawa na utumizi bora wa pesa katika kaunti ya Trans Nzoia. Nitakuuliza swali kwako Collins Shitiabai, mbona sasa ana imani atapata suluhisho la kudumu?
Rashid, gavana Natembeya anasema kwamba ana imani atapata suluhu ya kudumu, kwani kuna wale ambao wameteuliwa katika jopo kazi hilo ili kuhakikisha kwamba wanaleta ripoti na mapendekezo ya hatua madhubuti ambazo zitachukuliwa ili kulimbikizwa na kusalia fedha nyingi sana hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Na mapema wakati alikuwa anazungumzia wale ambao wanakaa ndani ya kamati hiyo, Gavana Natembeya alikuwa na haya ya kusema.
Kweli kabisa huyu mtu alitakana kufanya hiki. Umetengeneza vocha ya kulipa KEMSA kwa mfano, umeitisha pesa kutoka kwa Control of Budget, amepeana idhini kwamba hizo pesa zilipwe KEMSA. Pesa zikikuja kwa account, badala ya kulipa KEMSA unalipa mtu mwingine. Umetumia madaraka vibaya, umetumia mamlaka vibaya. Kwa hivyo hii kamati pia iko na jukumu la kutueleza ni nani alifanya makosa haya na aliyafanya vipi, na katika siku za usoni tutaweza namna gani kuzuia makosa kama hayo kufanyika. Na njia moja ya kuzuia makosa hayo kufanyika ni wale ambao walifanya ile makosa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Gavana anasema kwamba ni hatua ambaye analenga kuhakikisha kwamba si tu yale madeni ambayo yamesongomana hapa katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, pia atakuwa akishughulikia. Anasema iweje serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikuwe na wafanyakazi 4500 huku idadi kubwa ya wafanyakazi hao wakikosa kutekeleza wajibu wao. Pia anataka kujua idadi kamili ya wafanyakazi ambao wako katika kaunti ya Trans Nzoia na wafanyakazi hao wanafanya katika idara mbalimbali, majukumu yao ni gani, ndiposa serikali ya kaunti iweze kuendesha shughuli zake. Na pia anasema kwamba anataka kuweka viwango iwapo atastaafu katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, pia yule ambaye atachukua hatamu kutoka kwake asiweze kupata dhiki kuendesha serikali hii. Anasema kwamba anashangaa ni vipi serikali inaweza kuwa na madeni hadi kiwango cha shilingi bilioni 3 na serikali ilikuwa imetengea miradi mbalimbali fedha hizo, na fedha hizo zilikuwepo. Ni kwa nini wale ambao walitekeleza wajibu wao wakakosa kulipwa kufikia mwaka 2022 wakati uchaguzi ulipokuwa ukiandaliwa? Jopo kazi hilo linatarajiwa kutoa mapendekezo yake kwa gavana baada ya siku 30 kuanzia hapo jana. Sasa tutakuwa tukiangazia suala hili kwa kina baada ya siku 30 ndiposa tuweze kujua. Na pia amependekeza kuchukuliwa kwa hatua za kisheria wale ambao watapatikana na makosa ambayo yameweza kufanyika katika kaunti ya Trans Nzoia ya kuhakikisha kwamba kaunti ya Trans Nzoia iko na madeni na pia kuajiri wafanyakazi bila kufuata sheria. Kutoka kwangu hapa katika makao makuu ya kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid na Hassan.